Lakini habari zifike huko. Kwa hali hii haiwezekani kabisa. Haiwezekani kiongozi asije kutuangalia huko. Hili nyinyi wafikishaji. Habari yenyewe ndio nyinyi na mtufikishie huko. Ndio kudadadeki. Tunaongea hapa. Waandishi hao ndio
Mwenyeje changanya. Dondoka shoga yangu.
Rais hapa aje mwenyewe. Ajionee japo moyo wake unasema yeye atoe msaada. Kabisa. Kudadadeki. Hii sio hali namna hii kweli ya kuacha wananchi wako hali hii, hata wawe na makosa, hata wawe na makosa ya 2000.
Kwa hiyo ndio mwandishi habari.
Hawa hapa tunao. Tunao hapa.
Huu ndio uchumi wa kati. Mnalalamika nini? Uchumi wa kati ndio huu.
Poleni sana. Haya.
Ah, basi sawa, sisi tupo tunaendelea. Mzee Vinje huyu hapa anakuwakilisha. Ndevu.
Halo. Waalaikum salaam bwana, tupo kwenye
Kwa jina naitwa Rajab Salim Juma, ni mgombea wa bunge jimbo la Kinondoni kwa chama cha wananchi CUF. Leo nimekuja katika bonde hili ambalo liko katika ukingo wa Kigogo, bonde ambalo limeweza kuleta maafa makubwa kwa baadhi ya wananchi kama ambavyo tunaona. Wajibu wangu kama mdau mkazi wa jimbo la Kinondoni, lakini kama kiongozi mtarajiwa katika jimbo la Kinondoni ni kufika na kuwaona wakazi na kuona maafa, lakini pia kuwapa pole ndio jambo la msingi zaidi. Kwa hivyo leo nimepata taarifa kwamba kuna mmoja miongoni mwa wananchi watoto wake wawili wamefariki katika tukio la maafa ya mvua. Nikaona si busara mimi kama kiongozi katika jimbo la Kinondoni nikakaa kimya, nikatoka ili kuweza kutafuta familia hiyo, na leo nimebahatika kuja kuonana naye kwa lengo la kumpa pole mzee wetu huyu ambaye amepoteza watoto wake wawili. Kwa hakika ni mtihani mkubwa, na tunatoa wito kwa viongozi wa serikali. Sisi kama wanasiasa, mimi kama kiongozi wa jimbo la Kinondoni chama cha wananchi CUF, kama mgombea, natoa wito kwa serikali kutoa huduma, ikiwezekana kutoa msaada, wananchi watafutiwe makazi ya dharura, wawekewe matente, wawekewe vyakula, wapewe misaada ya kila namna, kwa sababu tunaona maafa ni makubwa na wengine ni watu wazima kama mnavyoona, hali zao ni mbaya kwa kweli. Tunaomba asasi za kiraia ziweze kujitoa muhanga kwa kuweza kusaidia familia ambazo zinazopata maafa haya katika maeneo ya mabondeni. Watoto wadogo wanahangaika, mifugo tunaona wanatoka na mifugo, hali ni mbaya, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi ambao mnaofuatilia matukio haya, kama kuna wafadhili, watu wenye uwezo ambao wako tayari kuweza kusponsor matukio ya dharura kama haya, tunawashauri waje maeneo ya Kigogo wajionee hali halisi. Maji haya yametuathiri mpaka katika maeneo ya madirisha. Kuna watoto walikuwa ndani wamelala, hawana habari, maji yamejaa, yametokezea matatizo, wamekimbizwa hospitali, lakini mwisho usiku watoto hawa wamefariki. Unaona wenyewe zile athari katika yale madirisha, maanake mule ndio maji ambapo yalifikia. Kwa hiyo ni hatari kubwa sana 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 ambayo imetokea kutokana na matukio haya. Kwa hiyo waheshimiwa, kama ambavyo tunaona wananchi wanaendelea kutoa vitu vyao, wafanyabiashara wanaendelea kutoa bidhaa zao kwa lengo la kuweza kunusuru, lakini bado hali ni hatarishi kama tunavyoona. Ndugu yetu yule anajaribu kusaidia watoto wale, na mimi nashindwa hata kuendelea na kipindi hiki. Naomba nikatoe msaada kidogo ili tuweze kupata kuwasaidia haya majanga.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu Aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi